Pale oye. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, kakaangu Omar Juma Kipanga, Waheshimiwa manaibu waziri wa afya na naibu waziri wa mambo ya ndani, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link, wahitimu, wazazi na walezi, waandishi wa habari, itifaki nimezingatia, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, walifika hapa mwanzo wameshamaliza maneno, na kwa kuwa leo ni siku ya furaha na sherehe na kupongezana, sitotaka kuchukua muda mrefu sana kusema, kwa maana nitakuwa narejea yale kwa yale, na mambo mengi aliyokuja hapa amezungumza mambo mazuri, na mimi kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa niaba ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, kwanza nitoe pongezi. Nitoe pongezi kwa Global Link Education ambayo ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji somo yangu au baba yangu Abdul, kwa maandalizi mazuri ya sherehe. Sherehe imetulia na imekuwa nzuri. Pia nitoe pongezi kwa msanii wetu Mrisho Mpoto. Ujumbe aliokuja nao Mrisho Mpoto unatosha kuwa ni hotuba ya siku ya leo. Amezungumza mambo ya msingi, wote wamezungumza mambo ya msingi, lakini na yeye katika message ambayo amewasilisha ni message ambayo imebeba kila kitu, ambayo ni jukumu letu kama wazazi ama wahitimu kwenda kuifanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nataka nipongeze viongozi wetu wawili, mama yangu Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nawapongeza kwa sababu kwa jitihada zao ambazo wanazichukua katika kuongoza nchi hii. Waheshimiwa hawa wetu wote wawili wanahamasisha uwekezaji wa sekta binafsi katika sekta ya elimu. Na hii tunaona sisi peke yetu serikali hatutoweza kufikia malengo yale ambayo tunayotaka. Kwa kushirikiana na sekta binafsi, mfano kama hii Global Link Education na mabenki mengine, tutaweza kufikia pale ambapo tunapotaka. Sisi kwa upande wa Zanzibar, Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameielekeza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuhakikisha tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa sekta binafsi ambazo ziko tayari, zenye kuaminika ili kuweza kufanya kazi na Wizara ya Elimu. Ndio maana tarehe 3 nikakutumia mwaliko rasmi uje uungane na Mheshimiwa Rais katika viwanja vya Ikulu kwa ajili ya kuwapongeza vijana wetu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 wale waliopata Division 1. Na nikushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii, uliupokea mwaliko na umehudhuria vya kutosha. Ndio maana na mimi leo nikaona lazima nije kushirikiana na wewe katika hafla hii. Ndugu wahitimu na ndugu walezi na wazazi, mengi yameongewa hapa, lakini mimi nataka nizungumze jambo moja la msingi. Kiukweli, wahitimu wote wanatarajia kupata ajira ili kuweza kuendeleza maisha yao, lakini ni ukweli usiopingika kuwa nchi zetu hizi za Kiafrika au nchi yetu hii tuna changamoto kubwa ya masuala ya ajira. Sio kweli kama sote tutaweza kuajiriwa serikalini, sio kweli. Lakini maarifa ambayo mlopata, elimu ambayo mlopata, ninaamini imekujengeni uwezo, ninaamini mtaweza kujiajiri ili kuweza kuendeleza maisha yenu. Tusiweke akili yetu lazima tuajiriwe serikalini, sio kweli. Tuko watu wengi wamesoma wengi, na kwa Sote hatutoweza kuajiriwa serikalini, lakini maarifa ambayo tumeenda kuyatengeneza, elimu ambazo tumeweza kuzitengeneza, lazima tutengeneze watu wanaweza kujiajiri ili kuweza kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisi kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais ameshaanza kutangaza ajira za kutosha kwenye eneo la afya pamoja na elimu. Niwaombe wale ambao waliomaliza wachangamkie hiyo fursa. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kipindi hichi kifupi katika eneo la afya ameboresha mazingira ya kufanyia kazi. Amekwenda kujenga hospitali 10 za wilaya. Hospitali hizo zitahitaji madaktari na wataalamu mbalimbali ili kuweza kuziendeleza. Nimeambiwa hapa kuna vijana wa Kizanzibari nao leo hapa pia wapo ambao wanasherehekea katika mahafali hii. Wale ambao wameshakamilisha na washapata vyeti vyao, ni fursa muhimu kuweza kuitumia. Wale ambao watakuwa ni watu sahihi wenye uwezo, serikali itakuwa iko tayari kufanya nao kazi ili kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu. Kwa hiyo ndugu wahitimu, mimi langu lilikuwa hilo. Serikali haitoweza kuajiri watu wote. Lazima tuwe wabunifu, lazima tuwe na utayari wa kujiajiri, kwa maana utapojiajiri mtu ambaye alosoma tofauti na mtu ambaye hajasoma. Ushajengwa kimaarifa, umeshatembea, umeona. Kwa hiyo kuwa mbunifu, lete vitu vipya, fursa zipo nyingi. Kwa hiyo mwisho, kwa kuwa tunakuja wengi, kwa nataka niseme haya machache, nikushukuru tena, nikushukuru na ile message ambayo nilileta Mrisho Mpoto, kwa hakika nimechukua na salamu zile nitampelekea Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na sisi tukuhakikishie Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tupo tayari kushirikiana na wewe au na wengine wote katika kulipeleka gurudumu hili la maendeleo. Dhamira yetu kuhakikisha Tanzania tunafikia kwenye maendeleo ambayo wale viongozi wetu Mama Samia na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi wamedhamiria kuyaleta katika nchi hii. Nakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru.